Siku ya leo tunakuwa na mwendelezo wa kipindi kilichopita cha unaweza kuishi pasipo ngono. Siku ya leo tukiambatana na ndugu zangu hapa, tukiongozana na Pastor Peter John pamoja na kaka Simon Kasembe pamoja na dada wetu hapa, dada Ana. Tutakuwa tunajadili kuhusiana na zile topic pamoja na kujibu maswali ambayo miongoni mwetu tulikuwa tukijiuliza. Hivyo basi nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha leo na Mungu akubariki.
Amen.
Pastor, nilikufuatilia sana wakati unazungumzia kuhusiana na namna mtu ambavyo anaweza kuishi bila ngono. Nikawa najiuliza, kuna maswali niliona watu wanauliza, pia mimi nikawa najiuliza kwamba kwa mtu ambaye ameshawahi, ameshafanya, yani ametenda dhambi ya uzinifu, je, huyu mtu anafanyaje ili kuweza kuepukana na kuendeleza kuishi kwenye ngono?
Yeah, nafikiri kwanza ni swali zuri. Watu wengi wanafanya vitu kwa kutokuwa na taarifa sahihi, kwa sababu leo kwenye ulimwengu tunaoishi tuna source kubwa mbili za taarifa. Inaaminika kabisa kabla dhambi haijaingia duniani, taarifa ya kwanza ilitoka kwenye chanzo sahihi ambacho Mungu alisema miti yote kula usile. Hiyo ilikuwa ni taarifa sahihi. Kwa hiyo hata pale tunapoambiwa usizini ni taarifa sahihi, kwa sababu imetoka kwenye chanzo sahihi.
Sahihi.
Maana Mungu ndio mwanzilishi wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu anaposema hiki usikifanye, yeye anafahamu na kujua zaidi yetu kwenye kile anachokikataza. Sisi tunachopaswa ni kukubaliana naye. Sasa wasomaji wa Biblia wanaamini ilikuja taarifa nyingine isiyokuwa sahihi. Ilikuwa inasema kula hautakufa. Kwa hiyo binadamu akawa na taarifa hizi. Binadamu wa kwanza alianza kuwa na taarifa sahihi, ndo ikaja isiyokuwa taarifa sahihi. Sasa since dhambi imeingia, sasa hivi duniani tuna mchanganyiko wa hizo taarifa. Bora mwenzetu mwanzo alikuwa na aina moja. Lakini sasa hivi duniani hapa ukiingia hata Google kaandika why sin was permitted mfano, utakuta vyanzo ni vingi sana. Ukiandika Adamu alikuwa na wake wangapi, vyanzo ni vingi sana. Okay, katika hizi sources za information ambazo ni nyingi, which one is the right information? Ipi ambayo ni sahihi? Sasa wengi wetu leo duniani wamekuwa kwenye kacha tamaduni ambazo zinaamini ngono it's normal.
It's normal, common sense, yeah.
Ni kitu cha kawaida, hakina shida. Kwa hiyo tunakuwa hivyo. Ndio maana sasa hivi ukiwa binti maybe yuko chuo akaonekana hana mahusiano ya kingono, anaonekana mshamba, kwa sababu yuko kwenye kacha inayoamini hivyo. Tuko kwenye tamaduni inayoamini hivyo. Sasa tuache mazoea ya tamaduni tulizo nazo, turudi, je, Mungu anatakaje? Sasa kama tulipokuwa tunajifunza kwenye ile somo lililopita, ina maana sasa tumepata taarifa sahihi. Sasa kama ulikuwa unafanya taarifa zisizo sahihi ukapata taarifa sahihi, unachotakiwa kufanya ni kubadilika tu sasa. Kwa hiyo usibaki kwamba mimi nishaharibu, mimi tena sina opportunity. No, haukuharibu kwa sababu haukuwa na taarifa sahihi. Sasa umejua. Mfano, umejua ukiwa na boyfriend wako na huwa mna nanili. Kwa hiyo mnapaswa muwe na kikao sasa. Waambiane sasa, ndugu yangu, kuanzia leo hakuna hili zoezi mpaka tutakapooana. Na mnaweka hiyo commitment.
Unafikiri inaweza ikawa ni rahisi kwa kijana, kwa mfano niko na mahusiano, labda tulishazoea kufanya hivyo, and then nakuja na taarifa sasa, niko na taarifa sahihi, namfuata yule kijana, namwambia ndugu yangu, mimi nina taarifa hii na hii, unaonaje tukistopisha mpaka utakapoingia kwenye ndoa? Unahisi kwamba yule kijana anaweza kanielewa mimi mtoto wa kike, au yeye nikamwelewa mimi kama mtoto wa kike, na tukaendelea na mahusiano yetu kama kawaida?
Ana taarifa sahihi huwa hazimuhusu mtu mwingine, na nafikiri wengi wa watu wanakosea hapo. Aliyepata taarifa sahihi sio partner wako, ni wewe ndio uliyepata taarifa sahihi. Kwa hiyo anayetakiwa kubadilika kwanza ni wewe. Alafu ikitokea unaposhare taarifa sahihi kwa partner wako, yeye akaziona kwake sio sahihi, maana yake nyinyi wawili hamwezi kuendelea kuwa pamoja kwa sababu mta contradict. Kwa hiyo taarifa sahihi haziendi wawili. Yaani usije ukaweka kwenye mindset yako kwamba Mungu anasema usiibe, nikiacha kuiba lazima na fulani aache, kwa sababu hatufanani understanding and decision. Kwa hiyo isitokee sasa ukaacha taarifa sahihi kwa ajili ya mtazamo wa partner, lakini tumia busara nzuri kukaa naye chini, mueleze kwa upana, akikuelewa mkaenda pamoja, good and well. Asipokuelewa akakaa pembeni, You should thank God too. Mshukuru Mungu pia, start over. No problem, kwa sababu ukishakuwa upande wa Mungu, hata kama yeye atasema no no, but you are safe. Yeah, nafikiri hiyo itakuwa njia nzuri sana. Na sisitize, nimewahi kusema kwenye clip moja wapo kwamba hakuna mabadiliko yasiyokuwa na gharama. Hayapo, na hakuna mabadiliko bila kuamua. Na ukiamua uwe tayari kujinyima, sababu umeshazoea kufanya hicho kitu. Kuna wakati sio wewe unayetaka, mwili unataka. Huwa nawaambiaga watu, Adamu wakati anajaribiwa kula tunda alikuwa hana njaa, wala mwili ulikuwa usikii njaa, kwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kushinda dhambi. Lakini hana hapo ulipo, kabla hujajaribiwa tu, ikifika saa 7 mwili wenyewe una njaa. Yaani shetani hajaja bado. Sasa kuna hiyo tunasema unapofanya maamuzi, maana yake unatumia akili kucontrol mifumo ya mwili na hautumii mwili kucontrol akili. Kwa hiyo hapo lazima ukubali kwenda against. Akili inasema hapana, tumbo linasema njaa, na chakula kilicho mbele hakiliwi. Then nani anafanya decision? Sio mwili. Mwili unakwambia tu oya njaa, lakini unaweza kusema okay, ni njaa lakini hatuli. Sasa pale huwa kuna battle, kuna msuguano. Sasa hapo ndipo sehemu unapobidi usimamie maamuzi yako, kwa sababu pia huo msuguano huwa hauwi wa muda mrefu, unakuwa wa muda mfupi tu. Ukishafanikiwa kushinda, una mold another character. Yeah. Asante. Nashukuru.
Okay. Mimi naomba niulize swali kwako ambalo kimsingi limekuwa lina contradict watu wengi. Yaani unakuta kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba unahitaji Mungu akuchagulie mwenzi. Na kuna wengine wanasema kwamba wewe mwenyewe unachagua mwenzi. Sasa hizi concept zinakaaje kwamba ni kweli Mungu anatuchagulia mwenzi au ni sisi wenyewe kwa hekima zetu tunachagua mwenzi? Na nikisoma Biblia kwenye kitabu cha Misali kama sikosei 19 mstari wa 14 nasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa unaona hili fungu linakuwa linaelezea kwamba mke mtu anapewa na Bwana, lakini nyumba ni vitu ambavyo mtu anapewa na wazazi. Sasa hizo contradictions zimekaaje? Na tumekuwa tukifundishwa hata na baadhi ya wafundishaji wengine kwamba unajua bidi uwe na hekima, unachagua mwenyewe mke na vitu kama hivyo.
Ni concept nzuri, ingaweje wasomi wengi wa Biblia especially washiriki wa kawaida hawaielewi. Kuna maneno kwenye Biblia ukiyasoma yalipo huwa yanapaswa uyafate yalipopaswa kuwa. Mfano, hilo fungu ulolisoma liliandikwa kipindi ambapo tayari binadamu wametenda dhambi. Sasa ili ujue mke mwema ambaye mtu alipewa na Bwana, lazima utrace back. Kwa sababu mke mwema anayezungumzwa hapo aliyotolewa na Bwana, tunaenda kwenye foundation. Sasa alitolewaje na Bwana? Na hapo ndipo watu wengi wana miss. Mke mwema sio eti unakaa unasema Mungu mlete. Kwenye uumbaji Mungu alimuumba mwanaume kwanza bila mwanamke. Na wakati Mungu anamuumba mwanaume, mwanamke hakuwepo. Lakini angalia kitu cha pili. Wakati Mungu anamuumba mwanamke, mwanaume alikuwa amelala, hakuwepo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mahusiano kati ya mwanamke na Mungu, na sio mwanamke na mtu mwingine yoyote. Yule ni mke mwema, nikiwa na maana gani? Hajaolewa, hana mume, ila ni mwanamke anayefaa kuwa mke. Kwa nini? Ana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapomleta mwanamke kwa mwanaume, mwanamke anayekuja kwa mwanaume ni mwaminifu, mcha Mungu, ana mahusiano na Mungu. Yule ni mke mwema. Lakini Mungu hakumleta kwa Adamu afu akamwambia Adamu, haya muoe. Hapo ndipo watu wanapochanganya. Mungu alipresent kitu sahihi. Na kwa sababu dhambi ilikuwa haijaingia duniani, walikuwa tu watu hawa na wote wako sahihi. Kwa hiyo Adamu hawezi kuwa na choice nyingine kwa sababu alikuwa na mtu sahihi. Lakini pale Mungu pia alikuwa anatufundisha sisi kwamba siku zijazo mbeleni tutakuwa na makundi ya aina hizi. Kutakuwa na watu wacha Mungu walio sahihi na kutakuwa wasio sahihi. Kutakuwa na wanawake wanaopaswa kuwa wake na kutakuwa kuna wanawake wasiopaswa kuwa wake. Kutakuwa kuna wanaume wanaopaswa kuwa wake na kutakuwa kuna wanaume wasiopaswa kuwa wake. Sasa je, katika generation yetu sasa napataje mke sasa? Kwa sababu Wako walio sahihi na wako wasio sahihi. Na wapataje sasa nijue huyu ni sahihi? Ufungi tu kwa kuomba, ukeshi. Cha kwanza una invest wewe kuwa mume sahihi. That's the first thing. Wewe ukishaanza kujiinvest wewe kuwa mume sahihi, utakuta automatically kila mwanamke asiye sahihi hawezi kuwa na access na wewe. Kwa nini? Yale mambo ambayo wao wanayafanya wanaona ya kawaida, wewe kwako uyafanye kwa sababu unamheshimu Mungu. Kwa mantiki hiyo utamvutia mwanamke sahihi aliye na mahusiano na Mungu. Sasa angalia, we mwanaume sahihi una mahusiano na Mungu, unawekeza kuwa mume bora. Kuna kabinti huko Nyandete au Tanga huko, ni kabinti sahihi kanawekeza kuwa na nani? Na Mungu. Ninyi watu wawili mkikutana, mkaonesha interest zenu, mkaanzisha mahusiano, utagundua huyu ni mtu sahihi, huyu nimepewa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu huyo binti ana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuchagulia mke, ila wako mabinti wenye mahusiano mazuri na Mungu wanaofaa kuwa wake zako. Kama hivi tujiulize tu wote, kipi muhimu zaidi kati ya Mungu kutuchaguliwa kuokolewa na kutuchagulia mke? Kipi bora zaidi? Kama Mungu anaweza kukuchagulia mke, kwa nini asituchagulie tuokolewe? Na Mungu ametupa uwezo wa kufanyaje? Wa kuamua. Kwa mimi ningemshangaa eti Mungu aniambie mke nakuchagulia, ila kuokoka chagua mwenyewe. Mke Mungu hakuchagulii, ila wako wanawake wenye mahusiano mazuri na Mungu wapo, ambao wewe ukijiinvest kwa Mungu, huyo binti akijiinvest kwa Mungu, mtakutana mnaofanana. Sasa mkikutana, wewe utamshukuru Mungu kwamba I thank God umenipa mwanamke sahihi. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke alikuwa na commitment na mahusiano na Mungu. Lakini sio eti wewe unakesha unaenda milimani, Baba katika jina la Yesu nipe mwanamke sahihi, hatokee. Utaumia, utakesha sana. Ingekuwa hivyo basi na hela tungeomba hivyo, Mungu wa mbinguni niangushie 10,000 hapa. Kwa hiyo unaweza kuishia hapo. Kwa hiyo watu wasichanganye. Mithali inazungumzwa katika Mithali, anajaribu kuturudisha kwenye concept ya mwanzo ili tuweze kufanya maamuzi kwenye concept ya pili. Na ndio maana hata kwenye Mwanzo 2 fungu la 18 Mungu anaposema and God say is not good for a man to be alone, hakuzungumzia wife, alizungumzia alone. Lakini ukienda fungu la 22 ndio inatokea ndoa. Inatokeaje? Adamu sasa anamuona binti analetwa na Mungu. Adamu alipoona sema, huyu ni mfupa katika mifupa. Yale ni maneno ya kutongoza. Yaani zile ni swaga Adamu anazozitumia kwamba ai, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, hakuna kama. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke aliyekuwa na Mungu, yuko sahihi, na Adamu hakuwa na other choice except one choice, maana alikuwa mwanamke mmoja tu kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza kujibu hivyo kwa watu wanaotufuatilia waliofuatilia kwenye somo lililopita, unaweza kuishi bila ngono. Tumeona maswali yenu na nashukuru Mungu kwa ajili ya vijana ambao ni wawakilishi wenu ninyi kulingana na maswali mlionayo. Naamini ukiichukua hiyo concept tulioshare hapa itakusaidia.
Mimi naomba Pastor nikuulize kwamba wakati wa uumbaji Mungu aliumba wale wanyama me na ke. Ilikuwaje yani kwamba Mungu hadi akakaa akafikiria tu, yani aumbe mtu kwa kufanana naye, enzeni akamuumba mwanaume peke yake, alafu baadaye akaona si vyema huyu mtu akae peke yake. Ilikuwaje? Kwa nini asingewaumba tu kwa pamoja kama ambavyo aliweza kuumba wanyama na wengine?
Ya, ni swali zuri ana, zuri sana. Na niseme hivi, hiyo concept nayo ni very deep na kuna haja ya kuielewa katika engo sahihi. Nikiwa namaanisha nini? Binadamu ni kiumbe anayeumbwa kama Mungu. Moja ya sifa ya Mungu, Mungu ana maamuzi. Mungu ana uhuru wa kufanya kitu. Mungu halazimishwi. Sasa Mungu anaposema nataka nimuumbe mwanaume, nataka nimuumbe mtu, anataka muumbe mtu mwenye uwezo wa kuamua, ana uwezo wa kupambanua kama yeye. Sasa mbwa, paka, ng'ombe hawako kama Mungu. Wao hawaamui kuwa na mke, wanaamliwa. Kwa nini hawafanani na Mungu? Hawana the power of will, hawana ile nguvu ya maamuzi. Sasa sisi Mungu hatuamli. Ndio maana akamuumba kwamba Adamu peke yake, kwa sababu hakutaka Adamu na mkewe waumbwe automatically mke na mume. Kutakuwa hapo hujanipa uhuru wa kuchagua. Yaani hapo umenilazimisha. Sasa imagine, sina uhakika ila imagine tu, tuna imagine kwamba pap wako wawili ghafla wanaamka, afu Adamu anamwambia Mungu, wewe huyu sijamuelewa huyu. Kama ana uhuru wa kuchagua kwamba Mungu mimi huyu niache. Ndio maana Mungu alimwacha Adamu peke yake. Lakini hata alipomuumba mwanamke, Mungu hakulazimisha. Na Mungu aliongea yeye mwenyewe. Yaani Lile neno Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, alikuwa haongei na mwingine. Ila unajua kwenye uandishi kuna hiki nacho ni muhimu watu wajue. Kwenye uandishi wa Biblia wakina Musa walikuwa wanaandika kwa njia kubwa mbili, maono ama ndoto. Sasa kwa mfano kwenye maono anakuwa anaona. Kwa hiyo Musa anamuona Mungu, alafu anaona Mungu anapofikiria. Mungu anasema hivi, Mungu sasa anafikiria mwenyewe, si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo Musa anapoandika, anaandika kile alichokiona Mungu anakifikiria. Sio mwanaume ila ni Mungu, kwamba si vema mtu huyu awe peke yake. Mungu ndo anaona si vema, lakini huyu mtu kapewa uwezo wa kuchagua. Yeye ataona hivyo? Kwa sababu kama umenipa uwezo wa kuchagua, wewe unaweza ukaona si vema niwe peke yangu, mimi nikaona ni vema niwe peke yangu. Ndio maana akamuumba Adamu peke yake, ili Adamu naye kwa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo Adamu alivyochagua vile ambavyo Mungu anataka, kwake Mungu akawa satisfied kwamba okay, kumbe nina mtu anayeweza kuchagua vitu sahihi, kumbe nina mtu. Kwa hiyo watu wasisahau, ni kwa sababu Mungu anahitaji sisi tufanye decision. Wanyama hawafanyi decision, ndio maana they can make love everywhere. Kokote mnyama anaweza akashiriki tendo la ndoa, havai nguo, lakini sisi tuna decision. Kwa hiyo Mungu alichokuwa ana introduce pale ni power of will, kufanya maamuzi. Hata kuingia kwenye ndoa sio lazima kwa sababu Mungu alianzisha, bado una maamuzi. Niliwahi kusema hii sehemu watu hawakunyelewa. Ndio maana Yesu mwenyewe alipokuwa duniani hakuoa katika mwili wa kibinadamu. Paulo hakuoa, Petro hakuoa. Kwa hiyo bado sio lazima kuoa, tuna nguvu ya kuchagua. Asante Ana.
Nashukuru sana.
Okay. Mimi pia Pastor nina swali hapa. Ukiangalia, je, ni dhambi kwa au kuna ubaya wote kwa mimi kumwomba Mungu kwamba Mungu anipatie mwenzi sahihi, na je, nitajuaje huyu mwenzi atakuwa ni sahihi kwangu? Na ukizingatia hata katika Biblia anasema kwamba sijui kama huu mstari utakuwa uko sawa au watu wanaochukulia vipi, maana kila mtu ana namna yake ya kutafsiri neno. Wengine wanasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Yes. Sasa kuna wengine wanachukua mstari kwamba okay, niseme kwa perception yangu mimi kwamba okay, nahitaji mwenzi, na huyu mwenzi je, nitajuaje huyu mwenzi ni sahihi? Na je, nikimwomba Mungu kwamba nahitaji mwenzi sahihi, je, nitampata au ni vigezo gani ambavyo naweza nikavifanya au nikajua kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu?
Nianzie mbali Gladi. Binadamu tunaruhusiwa kumuhitaji Mungu atufanyie mambo, sio kosa. Yaani mfano kijana mwingine akasema hivi, mimi najiwekeza, nahitaji mke mwema, lakini Mungu, I trust you. Kile utakacho provide kwangu will be the best. That is not sin, kwa sababu will, maamuzi yako umeyasalimisha kwake. That is not sin, sio kosa, Mungu anaweza akafanya. Lakini problem iko hapa. Hivi unafahamu hadi mlevi anataka mke asiyekunywa, eh? Paka muuni, yani mwanaume, especially sisi wanaume, wanaume wauni hawataki mke asiye muuni, hawataki mke ambaye ni muuni. Yani yeye ni muuni, lakini Mungu saidie nipate mwanamke aliyetulia. Sasa hebu turudi hapo, kama Mungu anakuchagulia wewe ni muuni, unaambia Mungu nipe asiye muuni, ili Mungu akutendee haki, anapaswa akupe yupi? Kile unachokiomba au vile ulivyo? Kwa kumbe hatupati mke kwa kile unachokiomba au mume, unapata mke kwa vile ulivyo, kwa sababu vile ulivyo ndivyo unavyovutia watu walio wa aina yako. Sasa watu wanachokikosea, wanafikiri kwamba yeye anaweza akawa mbea, alafu anaambia Mungu nipe mke asiye mbea. Ili Mungu awe na haki na akutendee haki, unaposema Mungu nipatie mwanamke mwaminifu, Mungu anakuangalia wewe ukoje. Kumbe mimi kama ningeomba kuwashauri vijana, ningewaambia hivi, usiombe kupata mke mwaminifu, usiombe kupata mume bora, ila kuwa wewe mtu wa namna hiyo. Invest wewe kuwa mume bora, invest wewe kuwa mwanamke bora, then Mungu sasa atakusaidia kupata yule unayefanana naye. Atakusaidia baada ya kufanya maamuzi yako. Asante Glad.
Mi naona kwamba kwenye kitu kigumu maishani kuchagua mwenzi, kujua huyu ndio wa kwangu au la, kwa sababu yani nikiangalia tu scenario ambazo zilivyo, namna ya kupata mwenzi inakuwa ni changamoto kama hujamshirikisha Mungu. Alafu naweza nikamuuliza Simon, rafiki yetu Simon, Yeye kama yeye hapo analichukuliaje namna ya kutafuta mwenzi ambaye anatamani kuwa naye kwenye maisha? Eti Simon, wewe unafanya fanyagaje huko ili tuweze kujua? Maana inaweza kuwa tunapambana tu hapa kumuuliza pastor, kumbe wewe una majibu.
Mimi binafsi kwenye issue ya kutafuta mwenzi, ninaamini kabisa kwamba ninatakiwa ni invest zaidi kwangu. Yaani mimi ninachotakiwa nikifanye ni invest zaidi kuwa mtu bora mimi. Yaani nisitegemee kwamba mtu wa nje ndiye aje anikamilishe mimi. Na kumekuwa na concepts ambazo sidhani kama ni sahihi sana, kwamba mtu anategemea kwamba akifika kwenye ndoa ndipo atakutana na mtu sahihi. Yaani yule mtu ambaye atakutana naye kwenye ndoa ndiye atakayemkamilisha. Kwa maana yeye na changamoto zake. Nimewahi nimeona clip moja mtu anasema mimi na changamoto labda za ulevi, lakini nikioa nitabadilika, nitaacha ulevi. Au mimi nina changamoto ya uzinzi, nikioa ndo nitaacha uzinzi. Lakini si kweli. Ili niwe na vigezo au niwe niweze kufikia hatua ya kupata mwenzi wa maisha, ina depend na mimi mwenyewe sasa hivi na invest vipi kwangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nani ana nina invest zaidi kwangu kwa sasa hivi kwamba mimi natakiwa niweje, mume bora anakuaje, anafanya 1 2 3. Kwa katika vile vitu ambavyo natakiwa nivifanye, nikivifanya vile vitu automatically Biblia inasema iko wazi kwamba Mungu atakupa kufanana naye. So kupitia zile characters ambazo nazionyesha mimi, itakuwa ni rahisi kwa mimi kupata mwenzi. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho nakitumia.
Kwa hiyo nishauri tu niendelee kubaki ndani, naomba kila siku nafunga sana kwamba mwenzi atakuja tu, kwa sababu niko tayari nimeshajiandaa kumpokea. Kwa hiyo muda huo tu mimi niendelee kumkaribia Mungu au unataka
Okay, wakati tunatafuta sifa za kuwa mume au wakati tunatafuta sifa za kuwa mke, lazima pia uwe na hekima ya kumtafuta huyo mke. Yaani hauishii tu kuwa na sifa alafu ukatulia, ukategemea Mungu atakuletea. Inabidi pia na wewe uwe na nafasi ya kutafuta huyo mke, lakini awe katika zile standards za Mungu. Yeah. Nadhani ni hicho.
Labda nifanye kidogo kiduchu sana, niweke nisemaje, jaribu kutafuta concept nzuri ya kuisema. Nifanye addition kwamba kingine ambacho tunakosea, kuna watu wanafikiri kwamba yuko duniani ili aolewe. Kwa hiyo kutoka asubuhi mpaka jioni ana struggle na kuolewa na anakuwa stressful, na unakuta kabisa kuna wakati anachanganyikiwa kwa sababu hajaolewa, kwa sababu anafikiri yuko duniani kwa ajili ya kuolewa. Na wahanga wakubwa wanaoteseka na hilo ni wanawake. Yaani kuna mwanamke duniani akili yake inaamini kabisa maximum fulfillment ya maisha yake duniani ni kuolewa, na hiyo pressure anaipata kwa wazazi, anaipata kwa jamii, anaipata kwa rafiki aliyosoma nao, mpaka kanisani. Utakuta mchungaji wako anambia, "Hey, bado tu ana mpaka leo, kulikoni, una nini?" Kile kitu kinamfanya mtoto wa kike anaanza kuwa na kitu kinaitwa inferiority. Akishakuwa na inferiority anakosa confidence. Sasa angalia, kuingia kwenye ndoa kunamfanya anaharibu kila kitu kuhusu maisha yake. Wakati huyu mwanaume unayeolewa naye, muda unaokaa naye ni mchache sana kuliko muda unaokaa mwenyewe bila yeye. Mimi niko kwenye ndoa, ukikalkulate muda naokaa na mke wangu kwa mwaka naweza sizidi masaa 20 kwa mwaka. Kwa sababu tuzungumzie tu kwamba asubuhi yeye kazini, mimi kazini, mnarudi saa 2 nyumbani, mnakaa masaa haya, mnalala. Kwa hiyo kutwa nzima tuna masaa haya ya mke na mume kukaa pamoja. Okay, twende kwenye jambo lingine, kuimba kwaya haizidi dakika 3, haizidi dakika 3. Sasa kwa nini tunakuwa eager kufikiri kwamba ndoa it's everything? Kwa nini akili yako inaamini kwamba, na ndio maana unakuta kuna mtu from morning up to evening ana fight kuolewa. Samahani nimesema hivyo, mfano uliosema ana ni mzuri. Mtu yuko ndani Jumatano ya maombi ama anafunga siku 3, unafungia nini? Mume. Na haamini kwamba ana uwezo wa kuendesha maisha bila mwanaume, na hao especially ni wanawake. Kumbe binadamu wa kwanza mwanaume na mwanamke, hivi unafahamu walipewa, kila mmoja alipewa mwenzie bila kutaka. Mwanamke hakuwahi kustruggle kupata mume. Ameumbwa zake huko, anakuja anatembea, Mungu anamuintroduce, bwana kuna mwamba hapa nilitangulia kumtengeneza, anaitwa Adamu.
Adamu akamwangalia, huyu anaitwa Eva. Aise, huyu mzee huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Lakini sio kwamba eti Adamu alikuwa amekaa siku hiyo amewapa wanyama majina, alafu amekaa amesema kwenye mti kakaa chini, sasa Mungu sasa nitafutie alikuwa busy na shughuli zake Adamu, busy kabisa na shughuli zake. Mwanamke naye, I do trust she was busy with God, yuko busy na Mungu. Kwa hiyo mimi ambacho nataka niseme kwenu na wanaotufuatilia kwamba usifikiri kazi yako wewe ni kuwekeza kuolewa ama kuwekeza kuoa. Mungu hakukuumba kwa ajili ya hiyo tu. Tena sisi tunaamini kanisa la Waadventista wa Sabato, katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna ndoa. It's a temporary thing. Sasa kipindi unachopaswa uwe na mume ama mke ni kipindi ambacho you are not interested with. Nimewahi kusema tukiwa tunaongea na Myahudi siku moja, mwanaume amepewa vision, Mungu amempa maono, mwanamke amekuja kumsaidia mwanaume, sio ngono, sio mke na mume. Ana hapo ulipo kuna mwanaume anaye very huge vision ambao bila wewe hawezi kuwa satisfied, hatotoboa. Na ukitaka kugundua huo mfano, sawa sawa sisi wanaume tuna mbegu, mwanamke ana mfuko wa uzazi. Bila mwanamke na mwanaume mwenye mbegu, mtoto hazaliwi. Kwa hiyo vision ili itokee hapo ulipo Simon, kuna kabinti somewhere Mungu amekaandaa kapo ambako bila hako wewe utoboi. Sasa sisi tunafikiriki tu kwamba mahusiano ni ile kwamba nakupenda, no one like you, let's go out. No, we have a very huge project ya kusudi ya Mungu aliyoweka ndani yako. Sasa hivi unachopaswa ufanye Simon, kufulfill kusudi na kuwa faithful kwa Mungu. Sasa angalia Mungu atakachokifanya. While you are faithful before God na unafulfill lile kusudi lake, ndipo Mungu anagundua, maana kusudi la mwanaume ni la Mungu. Ndipo Mungu anagundua, hapa bila Ana hatoboi. Sasa Mungu anakuja kumwangalia huyo Ana mwenyewe yuko connected na mimi. Na ndio maana kuna wanaume tunacheleweshwa na wake zetu. Yaani wewe uko tayari qualified, lakini partner unaopaswa kusaidia she is not qualified. Na ndio maana kuna wakati nikiona binti anachelewa kuolewa analalamika. Usilalamike, omba. Unaweza kuta kuchelewa kwako ni kwa sababu yule anayepaswa ulioumbiwa yeye bado kuna fuse Mungu anakaza. Yeah, wewe unaweza ukasema Mungu anachelewa. No, unaweza kuta Mungu anakuangalia wewe uko tayari. Lakini akimwangalia Simon anasema, ngoja kwanza hii tairi tubadili, tutoe hii tairi tuweke nyingine. Wakati huo Mungu anapotoa tairi unaweza kukuta Glad analalamika, Mungu miaka inaenda, Mungu niletee, why are you doing this for me? Hajui kuchelewa kwake kwa sababu take this one, usije ukaiacha hii, msije mkaiacha hii. Mungu hayuko interested na ndoa yenu, yuko interested na kusudi lake. Ndilo Mungu analofocus nalo. Nyinyi mnajua mnataka tumuwe wawili, Mungu anaangalia tomorrow. Mungu anaangalia anachokitaka kiwe satisfied kwenye ndoa yenu, sio tu ngono. Anataka project yake itimie. Kwa hiyo wakati nyinyi mnaangaliana nataka mwenzi, Mungu anaangalia, je, wako kwenye track sahihi ya kutimiza nilichowaumbia? Maana mimi ndio nahitaji wawe Mr. and Mrs. Je, wako watatimiza kile kitu? Sasa angalia sisi tulivyokuwa watu ajabu, hatuombi kuhusu makusudi yetu, tunaomba kuhusu wenzi. Yaani sawa sawa umesimamisha gari, unataka uende sehemu, unamuuliza dereva anaendesha gari, unaenda wapi? Dereva anakuambia, hata mimi sielewi.
Sijui.
Alafu na wewe unaombea kupanda ile gari ambalo linapokwenda nawe ufanye nini?
No, hujui.
Sasa usihitaji gari la safari kwa sababu unaweza kukuta dereva hajui anako. Anza kwanza kutaka kujua unaenda wapi, ili ukifika stand ujue napanda gari gani.
Okay.
Okay.
Sasa sisi hatutaki kujua naenda wapi, sisi tunataka gari.
Gari.
Mungu gari. Sasa dereva akisimama, naenda wapi? Twenzetu, ila hata mimi Na ndio maana kuna watu wengi sana wadogo zangu sasa hivi, ya heri wewe usiyeolewa kuliko walio kwenye ndoa.
Sijui.
Trust me, unaweza saizi ukawa nje ya ndoa ukaitamani, lakini kuna watu wana gari hawajui linakokwenda, na wana miaka 10 na wana struggle na hawezi kuachana, wanapambana na hali yao. Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi mabinti zangu, baada ya kustruggle kupata mume, search yourself. Search yourself. Mwambie Mungu, why are you created me? Kwa nini umeniumba? Unataka nifanye nini? Alafu wekeza nguvu kwenye kile ambacho Mungu alichokuitia. Angalia sasa mabinti, wewe ni msaidizi. Ukishawekeza nguvu kwenye kile Mungu alichokiumba ndani yako, ndani ya utendaji wa kile unachokifanya, ndipo unapokutana na mtu wako. Maana wewe ni msaidizi, utakutana na huge vision. Kwa sasa hivi kuna activities unaweza kukutana na unazifanya, wewe unajua tu unafanya kwa ajili yako, lakini Mungu anasema okay, tumebaki kidogo. Maana kuna kijana mwingine naye anakuja upande huo, Kwa Mungu asema hapa hatuna zaidi ya dakika 15, kitu kinafanyeje? Kwa hiyo mimi niwaombe tuweni wavumilivu. Kuna msemo sio mzuri, no hurry in Africa. Sasa badilisha, no hurry in relationship. Ila find yourself.
Nataka nikuulize swali.
Ndio.
Kuna point umesema kwamba mwanaume amewekewa vision, umeona? So vipi kwa mtu ambaye ameamua kutokuingia kwenye marriage, inakuwaje ile vision inatimiaje? Umesema kila mwanaume amewekewa vision ambayo mwanamke anakuwepo pale ili kuweza kuikamilisha. Je, kwa mtu ambaye hajaplani kuoa au kwa mdada ambaye hajaplani kuolewa, inakuwaje ile vision kwenda kutimia?
Yeah, of course swali zuri. By then unajua mwanamke na mwanaume hawako tu kwa ajili ya kuoana. Tofauti ya mwanamke rafiki yako wa kawaida na mwanamke mkeo, tofauti. It's only sex. That's the difference. Kwa unaweza kukuta Simon akasaidiwa na dada yake kutimiza makusudi aliyonayo. It is possible. Maana ni mwanamke. Oh, ni muhimu sana. Niamini mimi nikwambie hichi kitu. Hakuna success without woman na hakuna success without man. That is naked truth. Ila usisahau, sio lazima muwe mke na mume. Sio lazima muwe mke na mume. Na ndio maana ukienda ofisini, receptionist wengi wanawake. Mimi kwenye ofisi yangu barua nyingi zinazoandikwa mimi natoa mawazo, anayeandika ni mwanamke. Ila ikija kwako imeandikwa mkurugenzi wa watu, watanisifia mimi, lakini there is another part. Hata hapa tunapoongea tunaonekana sisi, lakini kuna watu hawaonekani hapa ambao wana invest kuliko maelezo ili jambo litokelezee. Kwa hiyo pia usiweke akilini kwamba bila mwanamke ni msaidizi, mimi nimebeba ndoto, ukafikiri ili mwanamke akusaidie lazima awe mkeo. Kama ndio hivyo, mbona mama yako amekusaidia sana na kuwa mkeo? Kwa hiyo tuna uwezo wa kusaidiwa na wasio wake zetu. It is possible. Na ndio maana kuoa ni uchaguzi. Liko hilo somo, nafikiri ni somo la tatu kutoka hapa, ambalo linasema kuoa sio lazima. Lipo, tutajifunza huko mbele na iko siku tutalidiscuss. Kwa hiyo mimi niishie tu kwa kusema kwamba tusifikiri kwamba labda pia swali lingine ana nzuri ningekuwa okay pastor, sasa nakapataje aka katoto kama mama mkwe haka kalikobeba maono yangu haka nakaonea wapi mimi haka kadubwana haka mbona kananichelewesha?
Kamebeba maono. Yeah.
Okay, sawa.
That was a very powerful
Okay.
Yeah, sure.
question kwamba nakapatia wapi, mbona mimi ananisumbua hivi?
Nakapatia wapi? Au hakako hapa, kako wapi? Nielewe.
Na unajua kuna wakati una uwezo wa kuinteract na mumeo miaka mingi bila kujua kwamba ni mumeo.
Serious, yeah?
It's true. Very true. It is possible. Kwa sababu
Usikute Gladi na Simon wana
possible. You never know.
Yeah.
Never know.
Unajua kusudi la maisha yako ukianza kuliishi lazima kuwe na watu wanaokusaidia kulifulfill. You never know between them. You never know. Wewe unaweza kusema kaka nisaidie hapa, kaka nisaidie hapa. Kumbe hako ndo katoto kama mama mkwe anasubiri tu jambo.
Kuna jambo. Sawa sawa.
Na ndio maana wadogo zangu nafikiri liko somo mbele. Kila unapopata opportunity ya kuinteract na watu, reveal your real character. Ishi ile tabia yako halisi kwa watu wanaokuzunguka. Shida tulionayo huwa tunawachukulia poa kila watu tunaokutana nao, lakini hujui huyu unayekutana naye anaweza kawa ndio future husband. Lakini angalia una interact naye vipi, una mipaka gani, unajiheshimuje, unaongeaje? Sababu unaweza ukamchukulia brother, lakini yeye yuko hapo anaangalia zaidi ya hilo. Kwa unaweza kukuta mnavyo interact anagundua kwamba huyu sio. Na ndio maana kuwa real ni kuzuri sana na kurespect yeyote ni kuzuri sana, kwa sababu you never know. Yule unayemchukulia poa sasa hivi unaweza ukamdharau, kesho ndo akaja kuwa mtu wa thamani. Mimi najichukuliaga mfano moja ya action mbaya sana wakati nakutana na niliyemuoa. Kwetu tulikuwa maskini sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa natembea kwa miguu mbali mrefu niende stendi nipande gari kuja chuo, ambayo mimi nimemuoa, yeye alikuwa ndo ameshuka stendi. Sandro zangu nilizovaa zilikuwa zimekatika. Yule afu daftari nilikuwa nimeshika la kwenda shule, nimeshika daftari na nasoma hapo University of Dar es Salaam. Yule binti aliponiona tulikuwa tunasali naye, akaniita Akaniambia pole kapita, unaenda wapi? Nikamwambia chuo. Okay, hebu twende mara moja. Tukaenda naye kwa fundi, akaniambia vua viatu vyako mwachie fundi akushonee. Nikavaa ndara za fundi. Unajua kama fundi kuna kuwaga na ndara. Tukatoka na ndara, akaenda kununulia ile mifuko ya plastiki kama unakumbuka ile kata, unaweka vitu vyako unafunga. Akaenda akanunulia, akamwambia unaonaje ukiweka humu? Nikaweka, nikafunga. Akamwambia now you are off to go. She was doing, I'm sure she was not even interested with me.
Okay.
But the way she was, yani vile ndivyo yeye alivyo. Haikuwa tu mimi, means hata angekutana na mtu mwingine angemfanyia hivyo,
Angefanya hivyo.
Angefanya hivyo hivyo.
kwa sababu hivyo ndivyo yeye alivyo.
Angemfanyia. Okay.
Hafanyi hivyo ili aolewe. Sasa hivi kuna wadada anaweza
Wanafanya hivyo.
Wanafanya.
akakufanyia mambo hayo pindi anapoona nisije nikamkosa huyu, lakini kumbe sio karakta yake.
Nikamkosa.
Kwa sababu nasema ilikuwa karakta yake kwa sababu wa kwanza sikuwa mimi tu. Kuna siku tuko kanisani tunaongea na kijana mmoja, I was shocked jinsi alivyomfanyia, nikabaki what? Tulikuwa tunatakiwa tusafiri kwenda somewhere, yule kijana hakuwa amelipa mchango, hakuwa na nguo. Yule binti alimlipia mchango, akampa shati na suruali. Hiyo ni tabia yake. Kwa hiyo kuna siku tumekaa tunamjadili, tunakuta wote tushafanyiwa huduma kwa jamii na mtu huyu.
Na mtu mmoja.
Ni vizuri sana kuishi karakta yako ili mtu agundue hauinvest, ila that is the way you are. Na hiyo itakusaidia sana kwenye mahusiano. Sio tu lazima upate mume, lakini kwenye mahusiano. Sasa leo Mungu awasaidie vijana wangu. Watu wengi ni fake. Wewe ukitaka kuamini, onyesha interest kwa binti. Utaona apple linaletwa, shati umeonyesha interest.
Sawa.
Yeah.
Na ukizingua vinakata.
Vinapotea mapema.
Na yeah.
Sasa chagua mwenyewe. Sasa mimi nikuombe, wewe usiishi hivyo, ishi real, ishi who you are. Hiyo itakufanya kukutana na mtu sahihi, kwa sababu hata tukikujadili tutakujadili mtu wa aina hii.
Aina moja.
That will be so fine.
Mimi nina swali la mwisho hapo kidogo kabla sijamaliza hii mada hapa. Nina swali dogo. Tumezungumza kwamba wanaume wanakuwa na vision. Mara nyingi tunategemea wanaume kuwa na vision, ndio wabeba maono. Lakini wanawake, mimi aseme mume ndio mbeba vision, lakini mke ndiye ana support ile vision. Sasa inawezekana mwanamke akasimama na vision yake yeye mwenyewe, yani akasimama na maono yake, akataka kuaccomplish maono yake, kwa maana akataka kufanya vitu mwenyewe, labda let's say hataki kuolewa, akatamani kuishi maisha hayo, akawa na vision yake. Hiyo kitu imekaaje?
Kwanza kwa wanawake, kwa mke na mume waliokuwa kwenye ndoa, ni mshauri mwanamke asilete vision zake, hatotoboa, ndoa itakufa.
Sasa.
Okay.
Mfano pasta.
Nitarudi huko. Asilete vision yake, ndoa itafanyaje?
Okay. Itakufa.
Itakufa.
Itakufa. Yaani huo ni ukweli. Na unajua wanawake wengi, nimewahi kusema kwenye, niliitwa na wanamama, sitataja ni watu gani, ila niliitwa serikalini kwa kuzungumza nao. Nilipoambia wanawake hawana vision, walikuja juu. Unatudharau, sisi tuna vision. Nikamwambia okay, mention your vision. Mama mmoja anambia mimi nataka nisome PhD. Nikamwambia who told you studying PhD it's a vision? Unajua kingine kibaya tulichonacho, people they don't know the meaning of vision. Mtu anajua kusoma PhD ni vision, mtu anajua kununua gari ni vision, mtu anajua kujenga nyumba ni vision. That is it. Huo ni uongo. Hiyo ni success from wishing, is not vision. Vision it's something from God himself. That is vision. Kile ambacho Mungu ndo amekuumbia kufanya duniani. Hiyo ndio vision. Sasa ili uelewe kwamba mwanamke hana vision, rudi kwenye Biblia. Wakati mwanaume anaambiwa utakaa kwenye bustani ya Eden, mwanamke alikuwepo? Hakuwepo. Wakati anaambiwa alime, kwa hiyo majukumu yote anapewa mwanaume, mwanamke?
Hakupewa.
Unajua mwanamke anapoumbwa agizo gani alipewa?
Kwa kusaidia.
Mwanamke alipewa kuwa msaidizi.
Na kuambiwa yeye, and God say, Mungu ndo alisema tumfanye mtu kwa mfano wake. Mungu akasema hey, Adamu yuko peke yake, tutamfanyia nani?
Msaidizi.
Mwanamke aliambiwa wapi kwamba atakuwa msaidizi? Kwa hiyo Mungu anaposema na tumfanye msaidizi, mwanamke kaumbwa automatically msaidizi. Sijui kama umeelewa hiyo point yangu. Yaani mwanamke ajifunzi kuwa msaidizi. Yaani sawa sawa Mungu aseme hivi, nimeshatengeneza kichwa cha trekta, sasa na tutengeneze behewa. Kwa hiyo behewa halijifunzi kuwa behewa.
Automatically ni behewa.
Direct.
Automatic ishawekwa.
Limeumbwa behewa.
Okay.
Kwa hiyo hiki kitu ni naturally, sio kitu ambacho sasa wengi leo tuna contradict kwa sababu people they think kwamba no, That is, tumeumbwa hivyo, samanini wadogo zangu. Ndio maana tuna umbile ke, tuna umbile me. Tuna mwenye maziwa makubwa ya kunyonyesha mtoto, tuna ambao hana. Hakuna aliyekaa akanegotiate na Mungu. Mwanamke kaumbwa kuwa msaidizi, sio ameumbwa ili awe msaidizi. Kaumbwa kuwa hivyo. Na ndio maana nimetoa huo mfano sawa sawa na treni. Treni si lina kichwa na mabewa. Sasa Mungu anasema sasa natengeneza kichwa cha treni, lakini kichwa kinabeba abiria. Sasa pointi nyingine ya muhimu ya kuondoka nayo ni utofauti wa kuwa msaidizi na mwenye vision kwa ajili ya dhambi. Sisi tunachukua ni madaraja. Yaani dhambi inatufanya sisi tunaona mwenye vision ni top. Mimi ndio top. Hiyo ni dhambi sasa.
Ndio.
Mfano ni huu, treni limetengenezwa lina kichwa. Kichwa kinabeba abiria, lakini behewa.
Inabeba
Kwa hiyo utofauti wetu sio udhaifu. Utofauti wetu ni kulingana na kusudi Mungu aliweka ndani yetu. Kusudi la kichwa ni kuvuta tela. Kusudi la tela ni kubeba abiria. Kwa hiyo kila mmoja amheshimu mwenzie.
kwa nafasi yake.
Exactly. Kwa hiyo kuwa msaidizi haina maana huyu mwanamke sasa ni wa kudharauliwa. No, kuwa msaidizi sio wewe mwanaume ndio unampangia. Wewe mwanaume umeumbwa kuwa kichwa cha treni. Ulichagua kuwa treni? Ulichagua kuwa kichwa cha treni?
Hapana, hapana.
Hukuchagua. Kwa hiyo huwezi ukageuka ukamwambia bewa, unajipachika haujipachiki. Huwezi kuniambia hivyo kwa sababu hakuna aliyechagua. Sasa dhambi leo imetufanya tunaamini hivi, mwanaume ni kichwa cha familia. Ndio ile unakuta mtu asiyejifunza biblical perspective ndio unasikia humu ndani mimi ndio nikisema nimesema. Humu ndani mimi ndio mwanaume. Huyo ujue kabisa huyo ameenda against na Mungu. Kwa sababu tulivyoumbwa, na ndio maana ili mwanaume aweze kuwa kichwa cha familia lazima awe kichwa chake ni Kristo. Maana yake lazima mwanaume awe na mahusiano na Mungu. Ili mwanamke aweze kuwa msaidizi vizuri lazima kichwa chake awe mwanaume. Ila usisahau mwanaume ambaye kichwa chake ni nani? Ni Kristo.
Kristo.
Na ndio maana nikifika hapa nakwambia si kila mwanaume anapaswa kuwa kichwa chako. Inategemea huyo mwanaume yeye kakaliwa na nani. Kwa sababu kuna mwingine unakutana naye kakaliwa na Lucifer. Hawezi kuwa kichwa chako kwa sababu yeye atakuelekeza tukanywe bia. Huyo sio kichwa. Atakuelekeza twende disco, huyo sio kichwa. Lazima ukutane na mwanaume. Na ndio maana nikifikaga hapa najua ili italeta maswali pia. Biblia inaposema mwanamke jisalimishe kwa mwanaume, yupi? Sio tu jisalimishe, sawa, yupi?
Okay. Yep.
Okay.
That is very important. Sio kila mwanaume unajisalimisha. Yupi? Mwanaume ambaye kichwa chake ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo.
Huyo ndo najisalimisha kwake. Nikikutana na ambaye kichwa chake sio Kristo, ina maana najisalimisha kwa shetani, sijisalimishi kwa nani? Na ukishajisalimisha kwa shetani unapoteza kusudi la Mungu, unaanza kuishi kinyume na.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo ule
Mapenzi ya Mungu.
So watch out.
msemo watu wanasema kwamba wadada wanachagua, kumbe hawachagui ila wanaangalia kichwa. Si ndio?
Kwanza kwenye lipo somo lake mbele tutajifunza siku moja. Wanawake pia hawajaumbwa kupenda. Of course, mwanamke ana respond, yani mwanamke anajifunza, yani what you give her ana multiply, anakurudisha.
Produce. Okay.
Na ndio maana Simon, sisi wanaume hawezi kuwa mwanamke ambaye hana karakta zako, ila mwanamke anaweza kuolewa na mwanaume ambaye hana karakta zake na akawa mke mzuri kabisa. Unaweza kukuta
Duba. Hana character zako unamaanisha awe na tabia kama za kwako.
of course neno of course nimekosea neno character kwa tafsiri ya neno. Nizungumzie labda ana yeye ni mrefu.
Ndio.
Ukakuta sema nipate kakaka ambapo kamenizidi nini urefu, ili nikilia niegemee wapi? Alafu kashangaa na kaolewa na mkaka ambaye akitaka kumbusu lazima achukue kisturi kafupi.
Kifuani. Na mbeba juu.
Kwa nini kaolewa? Kwa sababu ana uwezo wa kutokuvutiwa na physical appearance, lakini yule mwanaume akimpenda, akimjali, akimsikiliza na akiwa mwanaume sahihi, mwanamke ana trend ya kujifunza kukupenda kile unachomfanyia. Kwa hiyo utakuta baadaye anaenda mpaka anakupenda. Unajua kukutana na scenario, kuna dada alikuwa anamkataa mkaka fulani hivi, saizi ni mmewe.
Yeah, sure. Zipo nyingi sana.
Nyingi sana, kwa sababu wanawake
Okay.
Nyingi sana.
wao wana uwezo wa kujifunza, sisi hatuna. Yaani niwaambie wadogo zangu, usiongopewe na mwanaume. Hakuna mwanaume anaweza kujifunza kukupenda, kwa sababu mwanaume akupendi akiwa mko kwenye mahusiano, anakupenda kabla mjawa kwenye mahusiano, kwa sababu sisi kinachoanza ni kukupenda.
Yeah, sure.
Lakini mwanamke anaweza asianze na kukupenda kabisa, lakini baadaye ukashangaa umependwa mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, hey, mbona amezidi? Kwa sababu wewe unachompa anaboresha, anakurudishia. Kwa hiyo ukiona binti anakuambia nakupenda sana, silali kwa ajili yako, jiulize kaanza lini?
Nimemfanyia nini?
Imekuwaje?
Yes. Na ndio maana angalia hata sasa hivi kwenye jamii tunayoishi, ukiona mabinti wengi wanazungumzia kupenda, wamekuwa affected na tamthilia, nyimbo.
Imekuwaje?
Mtu kasikiliza nyimbo nakupenda ulivyo mimi, kwa hakika naenda kuangalia nakuta ule wimbo sasa huku anakuambia nakupenda Simoni mimi, ni wimbo, sio naturally from you. Na ndio maana hivi vitu navyo vina athari kubwa sana kwa watoto wa kike. Ndio maana unakuta wao ndo wanaathirika sana na hizo tamthilia and whatever. Na ndio maana hata nyimbo za mahusiano kwa mwanamke zinaweza zikamfanya kupenda. Kwa anaweza akakupenda wewe, lakini akilini mwako ni ule wimbo. Exactly. Wako na hiyo character. Mimi niwashukuru. Kama kuna swali lingine?
Mimi nafikiri
Simon, are we done? Au kuna Gladi?
Mimi kwa kweli sina swali.
Hapana, mimi sina swali kwa kweli Pastor, ila ni kushukuru. Natumaini hata kwa yale ambayo hatukuwa tunayafahamu, natumaini tumepata kitu. Kama hapo kwenye point ambayo umesema kwamba kusoma masters sio vision, ni success. Basi hapo nimepata kitu kwamba kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo nakuwa napanga mimi najua ni vision, kumbe ni success. Basi itakuwa ni funzo kwetu na hata kwa mabinti wengine na watu wengine watagain na kujua ni vision ni ipi na success ni ipi. So nikushukuru sana Pastor, na Mungu akubariki.
Na mimi niwashukuru. Nafikiri pia kuna vipindi vya mbeleni huko Mungu akitujalia tutakuja kufundisha vision ni nini. Ni muhimu sana watu kujua kwa sababu nimalizie tu kwa kusema hili, ukishaita kitu ni vision, maana yake hakuna mtu mwingine ata accomplish except you. Lakini ukisema PhD ni vision, okay, wangapi tunayo? Na unafahamu kwamba hapa Simon ulipo unaweza ukaamua sasa hivi kwamba nataka niwe na PhD na ukawa nayo.
Hakuna.
Hiyo sio vision kwa sababu hata mimi naweza kuaccomplish. Lakini kile kitu ambacho unakifanya wewe Simon na hakuna mwingine akifanya na siku ukifa hakitafanyika, that is vision. Ndio maana tusichanganye gari, ni swala la muda tu wana. Ni swala tu la muda.
Yeah, ni swala la muda.
Yaani hilo hata hujanishinda. Yaani unavyonipita babani sha. It's matter of time.
Ni swala la muda, okay.
Na nisikilizie. Give me time. 2028 tutakuwa tunanyang'anyana sehemu ya kupaki. It's not vision. Lakini pia mwishoni niwashukuru nyinyi, lakini nichukue nafasi pia kuwashukuru watu wanaotufuatilia kutoka katika channel yetu YouTube, Instagram, TikTok na Facebook ya Heaven on Earth. Tuko na mfululizo wa masomo 16. Somo la kwanza ndilo ambalo tumelijadili leo hapa, lililokuwa linasema unaweza kuishi bila kufanya ngono. Na tuliangalia kwenye hilo somo na tunaenda somo la pili, naomba usipange kulikosa, ni muhimu mno na mimi litakusaidia. Leo nilikuwa pamoja na Auntie Anna, tulikuwa na Auntie Gladi pamoja na Uncle Simon. Lengo letu kubwa hapa tulikuwa kwa niaba yenu ninyi mnaotufuatia katika social media kuangalia katika somo lililopita ni maswali gani yamejitokeza, vitu gani ambavyo vimekuwa changamoto, tumevijaribu kuvijibu kwa pamoja. Lakini hii pia haikuzuii. Kama bado una swali lingine, angalia tuna namba ya simu hapo chini, una uwezo wa kuwasiliana na sisi. Bado tutakuwa na vipindi vya aina hii katika kuwajibu na kukufikia. Lengo letu sisi kubwa ni kuhakikisha tunatoa uelewa sahihi ili wewe ufanye maamuzi. Kwa nichukue nafasi kuwashukuru Gladi, asante sana kwa namna ambavyo umetuongoza. Najua pia utatufungia kipindi. Ana, ubarikiwe. Imekuwa baraka kuwa nawe. Simon, congratulations. Asante sana kwa kucooperate pamoja. Jamani, tunawakaribisha Heaven on Earth, yaani mbingu katika dunia. Maana yake vile Mungu alivyotaka dunia yetu iwe, sisi tuko hapa kwa sababu ya kuleta elimu hiyo. Mungu awabariki na kukaribisha Gladi kwa kufunga.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa tamati ya kipindi chetu. Niwakaribishe tena kwa kipindi kijacho. Natumaini kwa ambao mtakuwa mna maswali tutaweza kuyajibu tukiwa pamoja na pasta wetu hapa. Na Mungu awabariki sana. Msisahau kuuliza maswali, na kama kutakuwa na changamoto yoyote mnaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hapo chini, na Mungu awabariki.